Tupo live kabisa kuanzia pale saa 5 kamili mpaka muda huu. Umeona soga ya kwanza, soga ya pili na sasa ni Mtukati. Nikwambie karibu sana katika Mtukati. Lakini kabla sijakwambia leo Mtukati tupo na nani hapa ndani, nikujuze kuhusu Maznat College. Hiki ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya urembo, pia wanatoa mafunzo ya ushonaji, wanafundisha jinsi ya kushona, lakini pia wanafundisha jinsi ya kutunza bustani yako, I mean garden kwa Kiingereza ambao hamjui Kiswahili. Okay, lakini pia wanafundisha jinsi ya kutengeneza keki.
Kapigwa.
Vipi utatengeneza keki yako, utairemba vipi, utaipamba vipi hiyo keki na ionekane nzuri, keki iwe tamu. Namba zao nakupa, maana sitaki kuongea mengi. Namba zao ni 0712 000 666 au 0752 444470, bila kuwasahau Maznat Saluni ambao wanatupendezesha sisi hapa Dadas kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unatuona tunavyong'ara, tunavyomelemeta. Saluni iko hapo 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 Mikocheni ambapo chuo kipo. Kwa hiyo ukienda kufanya makeup chuo utakikuta hapo hapo, utaangalia kama utapenda mwenyewe kujifunza na mambo mengine yanaendelea. Sasa karibu sana katika Mtukati yetu ya leo, ambapo juzi kati hapa mimi nilikuwa naumwa umwa. Sasa nilikuwa naumwa nini na kitu gani ambacho tutaenda kukisikia siku ya leo hapa? Tutajifunza vitu vingi vingi sana, ambapo leo tutakuwa na daktari wetu mzuri kabisa ambaye anaitwa Francis Maria, jina hilo, na topiki inasema tatizo la kipanda uso linatokana na nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika, jamani, mimi nasikia kichwa kinauma kama vile kipanda uso, lakini hajui kipanda uso ni nini. Karibu sana dokta.
Wewe ulikuwa unaumwa kipanda uso?
Sijuzi hapa tulikuwa tumekaa pale ofisini, nilikuwa nasikia kizunguzungu, nikasema nahisi kama kipanda uso, nikaenda kunawa maji mengi sana.
Ile siku mpaka uka na wigi ukavua. Akaenda kuvua.
Kipanda uso ni nini?
Ndio tutajua leo.
Tujue kwanza hapo kipanda uso ni nini.
Dr. Francis, kipanda uso ni nini?
Kwanza kabisa kipanda uso sio ugonjwa, ni itilafu.
Eh.
It is not a disease, it is a disorder.
Aha. Aha.
Yeah. Kwa hiyo ni itilafu, na ni itilafu ambayo inapelekea kichwa kuuma upande mmoja kwa kujirudia rudia.
Aha.
Na mara nyingi sasa mtu anapokuwa exposed kwenye eneo lenye mwanga mkali au makelele. Na tatizo la kipanda uso lipo common sana kwa wanawake kuliko kwa wanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu linasababisha sana mabadiliko ya homoni za mwili. Unajua wanawake mnakuwa na mabadiliko ya homoni mara kwa mara, sasa wanapokuwa kwenye ule mzunguko wa hedhi au wakati wa ujauzito au wakati wa menopause, kuna mabadiliko fulani ya kihomoni yanatokea, ambapo kuna baadhi ya homoni zinaweza zinazidi au zinapungua.
Ndio.
Kwa hiyo zinapozidi au kupungua, automatically mwili una respond kwa kuleta vitu kama hizo migraines ambazo ndo mnaita kipanda uso kwa Kiswahili.
Exactly. Ndio nilikuwa nataka
Okay.
Yeah.
kuuliza kusema migraines na kipanda uso. Kwa hiyo hakuna hata chances ambazo mwanaume anaweza kupata migraines.
Ndio. Wanaume pia wanapata, lakini commonly asilimia kubwa sana ni wanawake.
Mara kwa mara.
Kulinganisha wanaume. Wanaume pia wanapata, lakini sio kihivyo kama wanawake wanavyopata. Yeah.
Kuna watu huwa wanaumwa very serious. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana sijawahi kuumwa kipanda uso hicho kabisa.
Ndio. Ndio.
Ila nimesikia sana watu wanaumwa, especially sometimes hata mama yangu anasemaga anaumwa, watu wengi. Kipanda uso kina madhara yoyote? Kwa sababu kuna watu wanaogopa, yani like kipanda uso kinauma.
Ndio. Madhara ya kipanda uso ni kama kutokufanya kazi zako comfortably. Kinapokupiga kile automatically unakuwa unashindwa kufanya kazi. Hilo ndo madhara, ndo dhara kubwa kuliko madhara mengine yote. Lakini pia kipanda uso huwa kinaweza kikapelekea matatizo ya pressure au matatizo ya macho, kwa sababu huwa kinashambulia hizi sehemu za mbele za kichwa na sehemu za mbele za macho.
Oh, okay. Okay.
Ndio maana unakuta watu wengine wakienda hospitali wanapewa na miwani ya kucorrect hiyo kitu. Yes.
Sasa tiba yake inakuwa ni vipi? Maana sisi wengine
Kabla hatujaenda kwenye tiba, tofauti ya kipanda uso na maumivu ya kawaida ya kichwa ni nini?
Ndio. Okay, hilo ni swali zuri. Hizo tunaziita diagnostic criteria. Unamdiagnose vipi mtu kama ana kipanda uso na sio kichwa cha kawaida? Ili useme kwamba mimi nina kipanda uso, ni lazima uwe umepata at least 5 attacks za kichwa kuuma upande mmoja, na hayo maumivu yanatakiwa yadumu kuanzia masaa 4 mpaka 72.
Masaa 4 mpaka siku 3 hizo.
Mpaka 72. Kwa hiyo hizo ni siku 3 at least. Hapo ndo unapoweza kusema kwamba mimi nina shida ya kipanda uso. Lakini unajua Watanzania tulivyo, unakuta mtu anapiga tu kichwa cha kawaida anakwambia
Kipanda uso.
anasema kipanda uso.
nina kipanda uso, lakini sio kweli. Mtu mwenye kipanda uso mara nyingi inakuwa ni attacks zinakuja mara 5 tofauti at least na kuendelea.
Kipanda uso na kizunguzungu vinahusiana vipi?
Kipanda uso ni issue ya neurons. Kwa hiyo unapopigwa na kipanda uso automatically na zile sensory nerves za kwenye brain zina respond, unakuwa mtu anakuwa na ile dizziness na nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Oh, do.
Yeah.
Na lazima iwe upande mmoja.
Lazima hiyo upande mmoja ili kiwe kipanda uso. Lazima ni upande mmoja.
Maana inakuwa hata jicho kufumbua inakuwa shida.
Kwa sababu wengine wanasema kwamba
Yeah.
Inakuwa hapa.
ikija hapa juu hapa inakuwa kipanda uso.
Kipanda uso, yes, kuna wengine wanasema hapa.
Ndio. Na inaweza ikashuka mpaka kwenye maeneo ya shingo.
Ah.
Lakini sharti iwe ni yani inapiga upande mmoja tu, kama ni juu upande huu wa kulia wote au ni upande huu wa kushoto wote.
Aha.
Aha.
Yeah.
Umeongelea kuhusiana na yenyewe kuwa related na macho.
Ndio.
Kwa mtu mwenye matatizo ya macho, kwa mfano mimi na matatizo ya macho throughout, ya anaweza kuwa, inaweza ikampelekea yeye kuwa na kipanda uso all the time, au kipanda uso ndo kinapelekea mtu awe na matatizo ya macho.
Ndio. Okay. Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinategemeana sana. Huwezi ukasema ya kwamba ni one way traffic, it is a two way traffic.
Okay.
Mara nyingi mtu mwenye kipanda uso mara nyingi huwa lazima yale macho yake pia yanakuwa yanashambuliwa. Sasa sehemu ambazo zina mwanga mkali, unapowasha taa au unapotoka nje kwenye jua kali, unakuta mtu anakwambia jamani, naomba mnifunge macho au mnizibe na kitu ya, kwa sababu zile sensory nerves zina respond, yani ile mishipa ina contract, mishipa ya macho ina contract. Kwa hiyo inapo contract maana yake ule uwezo wako wa kuona unapungua na pia unakuwa na maumivu. Yeah.
Narudi kwenye swali la huyo, narudi sio swali, narudi kwenye tatizo la huyo hapo Mae.
Ndio.
Huyo ana matatizo ya macho, haoni, havai miwani.
Okay.
Haoni kabisa, yani haoni.
Aoni.
Au
Ukimpa hii karatasi, ukimpa karatasi hii hapa asome, it's hard for her kusoma.
Pale ukimwekea maandishi hata hapo mbele hapo aoni. Au mwekee kwa hapo.
kitaalam.
Ehe, yani hivi ana hivi hivi hivi.
Mpaka asome hivi.
Ehe. Sa mimi mwenyewe na matatizo ya macho, lakini yeye ana matatizo yake makubwa. So kwa mtu ambaye ana yani amenizidi, kwa mtu ambaye ana matatizo ya macho kupindukia na hajapata tiba yoyote ya matatizo ya macho, ana hatari ya kuwa anapata hivi vipanda uso all the time.
Ndio.
Ambaye sikiliza.
Nice kile.
Exactly. Yaani kwa mtu ambaye ana hayo matatizo ya macho na hajapata tiba mbadala, lazima hiyo matatizo ya kipanda uso yamtokee mara kwa mara.
Na anakaa kwenye mamwanga mwanga hivi.
Kwa hapo dawa ni kwenda hospitali, umuone daktari wa macho, anaweza akakupima kama shida ipo, atakupa miwani ya kuvaa pamoja na dawa ambazo zitaweza kuzuia hiyo kitu.
Hapo kwenye mwanga umesema yani ni kweli kabisa kwa sababu hizi taa wakati
Ndio, zinakudistract.
yani ninavyoangalia hivi naona kabisa zinaniumiza.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa uwe hapa sasa hivi umevaa miwani.
Wewe umevaa wewe unamwona Boke avaa miwani unaleta usista duda.
Inakuwa sensitive.
Oho, anavuaga hadi wigi huyu ananawa maji hivi kichwani.
Wewe usifashion. Mimi mwenzako nishakuwa sugu tayari.
Lakini sio macho tu, hata kwenye sehemu zenye makelele.
But navaa miwani.
Unakuta mtu mwingine hawezi kuvumilia sehemu ambayo ina makelele makubwa.
Au sauti kali kwenye simu. Unakuwa kama unamfokea.
Ukimwekea ukimfokea anakwambia kichwa kinaniuma, vitu kama hivyo.
So tuende kwenye hayo madhara ambayo mtu anaweza kupata kwa kupata kipanda uso.
Yeah. Kwanza kabla tujaenda kwenye madhara, naomba niseme sababu, visababishi vya kipanda uso.
Ah, yes.
Sababu mojawapo ambayo ni kubwa zaidi ni mabadiliko ya kihomoni kwenye mwili wa binadamu.
Yes.
Wanasema hormonal changes kitaalam.
Ndio, ndio.
Hasa kwa wanawake nimeshasema. Kipindi cha hedhi, kipindi cha ujauzito, kipindi cha menopause, kuna mabadiliko fulani ya kihomoni yanatokea ambayo yanapelekea shida ya kipanda uso. Lakini sababu ya pili ni watu wenye matatizo ya pressure.
Okay.
Watu wenye matatizo ya pressure mara nyingi wanakuwa na hizo dalili za kipanda uso, kwa sababu ili uwe na pressure manake ile mishipa ya damu inakuwa ina contract. Kwa hiyo unakuta damu ina flow kwa pressure kubwa sana. Kwa hiyo damu inapo flow kwa pressure kubwa unakuta na kichwa nacho kinapata shida, maumivu ya kichwa yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo pia watu ambao wana pressure they are likely to be affected na hii kipanda uso.
Ndio.
Lakini pia watu wenye matatizo ya macho nao pia wako likely kupata kipanda uso. Na sababu nyingine ni lifestyle ya mtu. Naposema lifestyle namaanisha nini? Watu ambao wanaishi maisha ya stress sana. Unakuta mtu anaruhusu sana stress kwenye kichwa chake, lazima hivi vipanda uso yani vimpate sana.
Vitakufikia.
Vimpate kama vyote hapo.
Viishi hapo. Viishi.
Sasa kwenye mambo ya mapenzi.
Hapo tena
Hey! Vipanda uso vitaishi sana.
Jamani, vipanda uso vitampata huyo mpaka kwenye mashavu.
Ya, mapenzi, sijui kukosa pesa nini, vitu kama hivyo. Wanaume sasa, wanaume sisi usipokuwa na hela mfukoni,
Yeah, stress.
kipanda uso kitakupata.
lazima kikupate. Unaona? Lakini kwenye hapo kwenye lifestyle pia kuna mambo ya sleep changes, mabadiliko ya ule muda wa kulala. Unajua kuna watu wengine hawana ule muda wa kupumzika, hawalali vizuri.
Ndio.
Na kitaalamu nashauriwa mtu anatakiwa alale at least masaa 8.
Masaa 8.
Unaona? Masaa 8 ni robo ya masaa 24, 1/3. Kwa Kwa at least upate muda wa kupumzika. Usipopata muda wa kupumzika, mara nyingi lazima mwili ujinini, ujidefend wenyewe, na unakuta vitu kama kipanda uso huwa vinatokea. Lakini pia matumizi ya vinywaji mbalimbali kama ifuatavyo.
Vile.
Pombe.
Eh.
Pombe inasababisha sana vipanda uso.
Mm.
Lakini sio pombe peke yake, lakini kuna vinywaji vyenye caffeine ndani yake.
Coffee.
Coffee, kahawa, energy drinks imekuwa ni tatizo sana.
Coffee, cappuccino sijui.
Sasa sisi wanaume tunapenda sana kunywa energy drinks. Zile zina caffeine, zina a very large amount of caffeine ambayo inasababisha sana hivi vipanda uso.
Mm.
Lakini pia mabadiliko ya hali ya hewa ni sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea kipanda uso.
Okay.
Ndio.
Kama joto likizidi au baridi ikizidi, inategemea na mtu mwenyewe mwili wake ulivyo, unavyorespond kwenye mabadiliko ya hewa.
Ndio. Ndio.
Lakini sababu nyingine ni matumizi makubwa ya medical contraceptives, madawa ya kuzuia mimba, ya kuzuia nani ujauzito na
Eh?
Ujauzito.
madawa ya uzazi wa mpango.
Okay.
Ya medication hizo na madawa ya pressure pia yanasababisha sana kipanda uso.
Eh. Mm.
Na hii ni kwa sababu zile dawa zinaenda kucheza na hormone za mwili.
Ah.
Ehe, kwa hiyo zinapochezesha hormone unakuta hormone zinashuka au zinaweza zikapanda kupitiliza. Kwa unakuta mtu anaweza akapata hicho kipanda uso.
Okay.
Kwa hiyo inabidi Watanzania wenzangu muwe makini sana na haya matumizi ya madawa.
Mm.
Kabla hujatumia dawa hakikisha umemwona daktari akakuandikia kulingana na matatizo yako.
Ah, sasa wewe wadada wa siku hizi zile P2 zinamezwa ka pipi
Sana.
Kapi
P2.
Ndio.
pipi tu za nani?
P2 ka pipi.
Mimi natamani tujue sababu tumeshajua nini kinapelekea,
We.
Ndio.
nini tiba yake Dr. Francis?
Okay.
Maana wengine wanasema mwaga maji juu alafu weka hivi. Unapona kabisa.
Unajua wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio.
Unaweza ukapewa tiba, lakini kama hujashughulika na kile chanzo cha tatizo, lile tatizo lazima lijirudie.
Ndio.
Kuna dawa za kuzuia kipanda uso kisitokee, na pia kuna dawa za kupunguza
Okay.
hayo maumivu ya kipanda uso. Mara nyingi dawa zinazotumika ni dawa za kuzuia maumivu kama paracetamol.
Mm.
Nahitaja paracetamol kwa sababu ni wanasema ni on the table drug, yani ni dawa ambayo sio lazima uwe prescribed.
Yes.
Ni dawa ambayo iko common, haina madhara kihivo na mtu yoyote anaweza akainywa. Lakini kuna dawa zingine ambazo siwezi kukitaja, leseni yangu bado ni changa.
Mm. Eh.
Sije nikafutiwa leseni.
Like, yes.
Lakini zipo hizo dawa, ukimwona za maumivu ndio.
Ni dawa za maumivu.
Ukimwona daktari wako akikucheki, akikupima, akijua imesababishwa na nini, atakuandikia.
Aha.
Lakini hizo dawa pia zipo na they are very strong.
Kwa hiyo kwa huduma ya kwanza ya mtu ambaye amepata kipanda uso itakuwa nini?
Ampata kipanda uso.
Huduma ya kwanza kabisa ya mtu aliyepata kipanda uso, kwanza inabidi ajitenge kwenye sehemu ambayo imetulia na haina makelele na haina mwanga mkali, apumzike, lakini pia ahakikishe amekunywa maji ya kutosha. Kama kichwa kinamuuma upande wa mbele wa macho, kuna zile njia wanasema njia mbadala, natural remedies.
Mm.
Unaweza ukachukua kitambaa chako ambacho umekiweka maji ya vuguvugu ukaweka kwenye ule upande ambao kichwa kinauma na ukakaa kwa kutulia.
Mm. Mm.
Utakuja kukuta baada ya muda fulani yale maumivu yamefanya nini?
Yametulia.
Yamepungua.
Mm.
Kwa hiyo ndo njia mojawapo kubwa sana ambayo watu wanaitumia. Ni kama kwenye corona tulikuwa tunaambiwa tujifukize.
Mm.
Kwa hizo ni natural remedies wanaita.
Yes.
Kwa hiyo ni kukaa kwa utulivu, hakikisha mwili wako una maji ya kutosha na umekula vizuri.
Mm. Dokta, nadhani watu wamekuelewa tu swali vizuri sana sana sana.
Kabisa, ameelezea vizuri kabisa.
Swali la mwisho, na ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara watu mbalimbali.
Ndio.
Swali la mwisho hapa kuhusiana na macho, just for people kujua.
Ndio.
Kuna watu wakienda hospitali, especially mimi kwa mimi ambaye na matatizo ya macho, ukipimwa na ambao una pressure ya macho kwa sababu kichwa kinakuuma sana. Watu wengi ambao wanakuwa na matatizo ya macho vichwa vinakuwa vinawauma sana, vipanda uso hivyo ni vingi sana. So nakwambia una pressure ya macho, pressure ya macho inahusiana pia na kipanda uso.
Ndio. Kabisa.
Mm.
Ina mahusiano makubwa sana. Kwa sababu
Kwa hiyo sasa hii pressure ya macho, macho yanakuwa na pressure yani.
sio macho yanakuwa na pressure. Unajua mwili wa binadamu it is made up of hizo blood vessels. Kuna mishipa kila mahali.
Mm.
Na pressure ni vascular disease, ni ugonjwa wa mishipa.
Mm.
Kwa hiyo unaposema pressure ya macho, maana yake ile mishipa ya macho, kuna itilafu kwenye ile mishipa ya macho.
Oh.
Okay.
Ehe. Kwa either ile mishipa ime vasodilate.
Hebu tufafanulie hapo.
Vasodilation ni imetanuka kutokana na stress, either unakesha mpaka usiku ile
Aha.
Too much working.
unaangalia
Kwa ukiwa
Too much, yes.
simu na nini, unaona?
Mimi sina pressure ya macho. Mimi na Mm.
Au mishipa imefanya nini? Imekaza, ime vasoconstrict, yani ime contract, imekaza. Kwa Lazima yani unapokuwa na hiyo pressure ya macho lazima unakuta macho yanauma. Kwa hiyo ndo maana ukimwona daktari wako wa macho atakupa miwani ya kuvaa. Ili miwani ndo ina correct hilo tatizo sasa. Ndo unakuta
Ila sasa pia chanzo kinatakiwa upunguze sasa, upate muda wa kupumzika, maana unavaa miwani afu bado unafanya kazi sana.
upunguze, upumzike, ndio. Matumizi ya simu sasa wakati wa usiku, kompyuta, kuna wale ma producer wale wanakesha kwenye
Ehe, unapambana na mimwanga hivi.
Kwenye kompyuta.
computers.
Computers, yes, yes.
Yeah.
Yeah, sana.
Da.
Dr. Francis, tukushukuru sana.
Asante sana.
Sana, umetuelezea vizuri sana, very simple, very clear kuhusiana na kipanda uso.
Elimu kubwa sana.
Kwa hiyo tusidanganyanage huko mitaani.
Mambo ya kurusha maji udaki.
Lakini pia quick huduma ya kwanza amehitaji hapo kwa mtu mwenye kipanda uso, kunywa maji, toka sehemu yenye makelele, yenye mwanga, sehemu yenye iliyotulia ili kiweze kutulia.
Kukaa kwenye utulivu.
Na ili kwenda hospitali kupata msaada wa kitabibu ni at least huo kimekuattack kuanzia masaa 4 mpaka masaa 72. Kabla hatujaondoka na kukumbusha wewe mzazi ambaye una mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5, hakikisha mtoto wako anatumia virutubishi vya Soleo vya Boresha kutoka shirika lisilo la kiserikali la Soleo likishirikiana na Wizara ya Afya. Huu ni mpango mkakati kabisa umewekwa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na afya nzuri, wanakuwa kwenye afya njema ili waje kuwa vijana wazuri wa baadaye, wajenge taifa. Kwa hiyo unaweza ukapata virutubishi hivi sehemu mbalimbali, maduka yako mengi, maduka ya vyakula, maduka ya dawa, maduka tu ya kawaida. Unaweza ukapata kirutubishi kipakti kimoja kinauzwa 200, lakini unaweza ukanunua boksi zima kwa shilingi 6,000. Sasa basi, kama unataka virutubishi hivi, naomba piga simu namba 0655 404060 au 0756 81 811602. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukapiga. Na pia Facebook wanapatikana kama Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube Soleo Virutubishi, Insta ni Soleo_virutubishi. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mae, nilikuwa na Najma, tulikuwa na Dr. Francis Mallya, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na kipanda uso. Tukutane kesho. Bye bye.
Bye.